Yes, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika kama alivyoada, nipo na Uncle G mchambuzi na kipindi ni mjadala. Leo bwana, tunaenda na mada nzuri kabisa, naamini na wewe utaweka maoni yako hapo chini. Mada inasema kwa nini watu wengi sana, wimbi la watu wengi kila mtu anatamani na anakimbilia kwenye siasa. Niko na Uncle G hapa tutazungumza. Uncle G, shwari?
Niko vizuri kabisa.
Mimi Mwafrika leo hii unakuta uchaguzi ukifika 2025 huko unashangaa na mimi bwana natia nia labda ya kuchukua ubunge labda jimbo labda la Ngara au sijui labda Karagwe au wapi hivi.
Na unafaa.
Ni kwa nini watu wengi unakuta mtu ana biashara zake, mtu ana mambo yake, labda kuna nini na kwa nini?
Okay. Kwa faida ya mtazamaji, lakini pia kwa swala ambalo umeniuliza, mi nadhani kwenye hii dunia kuna mambo mawili ambayo yanalipa. Nikimaanisha siasa na dini. Siasa na dini, kwa sababu siasa na dini ni vitu ambavyo vinacheza na saikolojia ya mtu. Leo hii Mwafrika nikianzisha dini yangu, nikacheza saikolojia yako, najua kabisa jamii fulani na matatizo fulani, nikafesi kwenye yale matatizo, lazima watu watakuja na pesa zitakuja. Lakini sizungumzie kwenye dini, nizungumzie kwenye swali lako la msingi la kwenye siasa. Siasa ni nini? Siasa ni maisha ya kila siku. Yaani ni maisha tunayoishi kila siku. Na ndio maana siasa haikwepeki. Sasa kwa nini watu wengi wameingia kwenye siasa? Kwanza, kwa wafanyabiashara wakubwa, watu wenye miradi yao, mara nyingi wanaingia kwenye siasa kwa ajili ya kukuza biashara zao na kulinda biashara zao. Haya mambo mawili. Lakini kwa watu ambao ni bado wametoka vyuo au ni vijana na nini, hawa unajua vijana wanatamani sana matokeo. Kwa kijana anapomuona fulani kwenye siasa ametoboa, na yeye anataka apite humo humo. Ukiona kitu kinakimbiliwa maana yake kinalipa. Na siasa ukweli halisi uliopo ni kwamba unalipa. Na siasa inalipa kwa njia mbili. Moja kwa njia halali na njia haramu pia. Kwa njia haramu ni kwamba ni mtu anapata pesa kwa njia isiyo halali. Naamini hilo linafahamika. Na kwa njia halali ni kwamba mtu anaingiza pesa labda kwa kulipwa mshahara kulingana na shughuli anayoifanya. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba vijana na watu wengi wanakimbilia siasa kwa sababu inalipa. Na kumbuka kwamba siasa ni sehemu ambayo unafanikiwa kwa kutumia mdomo wako. Kule ushiki jembe, Ushiki jembe, ufanyi nini?
Msingi maneno.
Akili na mdomo ndio vinavyokufanya uishi. Kwa hiyo watu wengi akishajijua hapa niko vizuri na hapa niko vizuri, najua nikienda huku nitapiga propaganda, mwisho wa siku nitafanya nini? Nitatoboa.
Tukienda kumalizia kabisa kabisa kipindi, labda nini kifanyike, kwa sababu tumeona watu wanazidi mpaka hatukatazi na sio vibaya, kuna wenye sifa lakini kuna wengine yani hana sifa ya kuongoza wenzake, lakini kwa sababu tu kuna kitu anajua akiingia sehemu fulani kuna kitu anakipata, yani haendi as kwamba ana wito wa kuwatumikia watu fulani, lakini kwa sababu ameangalia mbele yake kuna nini, maslahi yake atapata nini, nini kifanyike sasa ili sasa hawa watu wasiwepo.
Maslahi.
Lakini mi labda nitadokeza kidogo, najua utaongea nini kifanyike. Vipi labda mfano mishahara ipunguzwe, iwe midogo au kuwekwe sheria kali kwamba mtu akiiba akifanya hivi basi lungu zito linamkuta bila kujali sijui kuwekewa kinga ni kitu gani, yani limkute lungu zito.
Asante. Mimi niseme kitu kimoja kuhusu mishahara au posho kupunguzwa, sio kwa wote, labda kwa mawaziri na wabunge kule wanaweza, yani wakipunguziwa inaweza ikafaa zaidi, kwa sababu unajua kazi wanaoifanya wabunge ni kuwatumikia wananchi. Lakini kumbuka mwalimu pia anatumikia wananchi, kwa sababu tena mwalimu ndio itakiwa alipwe pesa nyingi kuliko hata mbunge. Kuna madaktari, Kuna madaktari ambao nao pia wanaihudumia jamii, lakini mishahara yao ni ya kawaida sana, haiwezi kufanana na kulingana na wabunge na mawaziri.
Unajua kuna watu washaguna kule.
Kwa upande huo, kwa sababu ulizungumzia swala la kupunguziwa mishahara, naweza nikashauri pia kule Waangalie jinsi ya kufanya ili kuwapunguzia mishahara. Lakini pia kitu kingine kwamba nini kifanyike? Cha kufanyika ni kwamba bila uzalendo, nimekuwa nikizungumzia sana uzalendo. Bila uzalendo wa kuitumikia nchi ya Tanzania hakuna mafanikio katika hilo. Kwa kinachohitajika ni wanasiasa wenyewe kwa wazalendo. Na kama tutakosa wanasiasa wazalendo, kilio chetu kitabaki ni hiki hiki, hatutopata watu waadilifu. Kwa sababu ukiwa mzalendo huwezi kuwa mwizi, huwezi kuwa tapeli, huwezi kuwa mhujumu. Manake wewe upo kwa ajili ya kuhakikisha nchi yako inapata maendeleo. Kwa sababu nchi nyingi za Kiafrika zimekosa maendeleo kwa sababu wanaozitafuna ni hawa hawa wanasiasa. Wanasiasa wao wanajua wanachezaje hivi na hivi na hivi. Hujasikia nchi inakopa pesa, badala ya pesa kwenda kufanya miradi, wahuni wanazipiga juu kwa juu. Umeona? Unakuta nchi nyingine inakusanya kodi tu vizuri, lakini kodi hazifiki yani kufanya zile shughuli maendeleo husika.
Hazifanyi maendeleo.
Kwa mwisho wa siku nchi inabaki kuwa idle. Nchi inajulikana nchi ni maskini, lakini nchi uhalisia ina pesa za kutosha. Kwa sababu kama nchi labda ina gesi na madini na nini, vitu vya umaskini vilikuwa sio vya kuhesabiwa kwenye hizo nchi, kwa sababu kuna nchi ambazo tunazijua zina mafuta, kuna nchi tunazijua zimepata maendeleo makubwa kupitia gesi. Sasa kwa nini nchi za Kiafrika ambazo zina vitu kama hivyo zisifanikiwe? Wanasiasa walio wengi na viongozi walio wengi wamekosa uzalendo katika kuziendeleza hizi nchi.
Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G. Mtazamaji, weka maoni yako hapo. Kwa nini yani watu wengi wanakimbilia, wanaona kama siasa ni sehemu ya kutoboa kimaisha, na imefika mbali, kuna watu ambao wanajimilikisha hata mfano labda ni kiongozi fulani anasema hili eneo mimi ndo kiongozi hapa wa milele. Yaani ikitokea mtu mwingine anataka kugombea ni ugomvi, vita kabisa, mnanuniana Mpaka kwa waganga, mwingine mara hivi vurugu kibao.
Mpaka watu wanauliwa.
Vita za ana kwa ana. Kwa nini sasa? Kwa nini mtu ajimilikishe kitu? Kwa nini watu watamani kuingia kwenye siasa? Kwa nini? Yaani kwa nini? Wewe kama maoni yako hapo unaona kwa nini, lakini vile vile tuambie nini kifanyike.